Ujinga umebeba sifa zote. Mlevi ulikuwa na mali zimekwisha, mlevi ulikuwa na mke, mlevi kwa ujinga sababu ya hiyo pombe.
Kinachoingia mbinguni, hata kama huna mume, hata kama una chakachaka, yani wewe nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu. Sema amen. Yesu akusaidia kupa akili. Sema amen. Haleluya. Takuwa hapa, acha anapokuja mtumishi wa Bwana kusimama, afanyike kuwa chombo tu, lakini wewe ndio mnenaji mkuu. Roho Mtakatifu tunakualika kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Nani? Ubarikiwe sana, pambana kabisa. Amen. Ngoja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya makutano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijasikia amina zilizo hai. Upande huu kuishia hapo kwenye mti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya makutano. Haleluya. Upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Wangapi hawana miguu? Nianze nao. Wangapi hawana miguu mahali hapa? Nyosha mkono wako namna hii ili nianze na wewe. Wote tuna miguu. Amen. Hebu nyanyua mkono wako namna hii. Mwangalie jirani yako kama hajanyanyua. Alafu muulize una nini kwa pani? Amesemaje? Au anahilizi? Anahilizi kwa pani? Haya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Yuko Yesu mahali hapa, mtenda mishale ya miujiza ambaye tumemleta mahali hapa. Yeye ukimpeleka kwa wanyama anaitwa Simba kabila la Yuda. Ukimpeleka kwenye miti anaitwa mti wa uzima. Ukimpeleka kwenye maji, yeye ni maji yaliyo hai. Ukimpeleka kwenye mwamba, yeye ni mwamba imara. Haleluya. Yeye ni maji yaliyo hai. Kwenye mwamba anaitwa mwamba ulio imara. Yeye ni Simba kabila la Yuda. Haleluya. Ukimpeleka kwa washauri, yeye anaitwa mshauri wa ajabu. Haleluya. Hebu mpigie makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya makutano. Tunapoenda kujifunza neno la Mungu jioni ya leo, tuone kwamba Mungu anasema nini. Jana tulijifunza toba iletayo ondoleo la dhambi. Toba iletayo ondoleo la dhambi. Tulijifunza mambo mengi. Leo tutajifunza ujumbe unaosema makusudi ya Yesu kuja duniani. Makusudi ya Yesu kuja duniani. Ni makusudi gani ambayo Yesu yalimfanya aje hapa duniani? Ni kusudi gani ambalo Mungu lilimfanya arudi hapa duniani? Amina. Tukaangalie kwenye Mathayo, tuangalie kwenye Mathayo 12:29. Tuone Mungu anasema nini. Nitasoma. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amina. Kusudi la Yesu kuja hapa duniani, kusudi la kwanza kabisa lililomfanya Yesu aje hapa duniani ni kumfunga shetani na kuweka huru Waliotumikishwa. Amina. Yesu alikuja hapa duniani kumfunga yule shetani, kumfunga yule adui. Baada ya kumfunga, anawakomboa wale waliotumikishwa. Amina. Wale waliotumikishwa ni akina nani? Ni mimi na wewe. Amina. Kwa Yesu kilichomfanya aje hapa duniani, atoke mbinguni aje hapa duniani, alikuja Yesu Kristo kwa ajili ya kumfunga shetani na kumkomboa yeye aliyetumikishwa na shetani. Haleluya. Bwana anasema kwamba kwenye Mathayo, neno la Bwana anasema kwamba uwezaje mtu kuteka nyumba yake ingali bado hujamfunga? Yaani mtu mwenye nguvu, na unajua kabisa huyu mtu ana nguvu nyingi sana, halafu unataka ukamvamie. Kwa kabla ya kumvamia unatakiwa umfunge kwanza, na baada ya kumfunga ndo unachukua unachokitaka. Amina. Kwa na Yesu alipokuja hapa duniani alimfunga yule mwovu shetani, alimfunga yule shetani aliyekuwa ametutumikisha, aliyekuwa ametufunga, na baada ya kumfunga Yesu akatukomboa, akatutoa kwenye mkono ya adui, akatutoa kwa shetani. Na ndio maana leo tuko mahali hapa tunakuhubiria habari njema za Yesu. Haleluya. Yesu alimfunga adui. Kusudi la kwanza Yesu ili kumleta hapa duniani kumfunga shetani na kuwaweka huru waliotumikisha. Haleluya. Unaonaje raha? Yaani Yesu aliacha kiti chake cha enzi, halafu akaja hapa duniani, akashuka mpaka hapa duniani, akamfunga yule shetani, akamfunga shetani ili mimi nipate kuwekwa huru. Unajisikiaje raha? Kwa Yesu kuna raha. Ni upendo wa namna gani? Yesu alitupenda, ndio maana alishuka kumfunga yule shetani ili sisi tuweze kuwekwa huru, ili sisi tuwe huru ambao tulikuwa tumegandamizwa, tulikuwa tumeteswa na shetani, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa watu ambao hatueleweki, lakini Yesu akachungulia hapa duniani akasema, hapana, mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wangu, subiri. Akashuka mpaka duniani. Yesu mwanaume akavaa sura ya mwanadamu, akashuka hapa duniani, akaja akamfunga yule adui yetu, akamfunga yule shetani, ili mimi na wewe tupone. Haleluya. Yesu alishuka duniani. Mwanaume Yesu alishuka duniani, alisema mwanadamu. Kwanza kikao kilikaa kule mbinguni, Mungu akauliza, ni nani ni mtume duniani ili akaokoa wanadamu? Malaika na maserafi wote walinyamaza kimya, wakanyamaza kimya, wala hakuna aliyemtazama. Lakini mwanaume Yesu akatokea akasema, nitume mimi Bwana, nikamwokoe mwanadamu, nikamtoa kwenye mikono ya adui, nikamtoa kwenye mikono ya shetani. Na Yesu mwanaume akashuka mpaka duniani, akaja mpaka duniani ili kutukomboa. Na ndio maana leo tuko mahali hapa. Nampenda sana Yesu, nampenda sana huyu mwanaume Yesu, maana yeye alitupenda akashuka hapa duniani kaja kumfunga adui yetu. Nitarudia kusoma mstari wa 29, nasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu? Yaani awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu? Amina. Na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoteka nyumba yake. Kwa hiyo Yesu alituandalia sisi njia. Alipoona sisi tunatabika, alipoona sisi tunahangaika, Yesu akashuka akaja kumfunga shetani.
Nampenda sana Yesu. Hebu Yesu alishuka mpaka duniani akaja kumfunga kwanza yule adui aliyekuwa anatafutwa ni mimi na wewe, aliyekuwa anatafutwa ni mimi na wewe. Ndio maana tuko mahali hapa tunakuhubiria habari njema za huyu Yesu, tunakuhubiria habari njema za huyu mwanaume Yesu, maana alitupenda kwanza. Alipotupenda Yesu akashuka akamfunga kwanza yule mwenye nguvu, na alipomfunga ndipo akateka nyumba yake. Na hiyo nyumba tuliyokuwa tunakaa humo ndani ni mimi na wewe. Kwa Yesu alipomfunga ndipo Yesu akapata ile nguvu ya kutuchukua sisi, kwa sababu alimfunga mwenye nguvu. Haleluya. Halafu mwanaume Yesu alipokufa, nampenda sana Yesu. Yesu alipokufa akashuka mpaka pande za dunia, akashuka mpaka kuzimu, akamfuata shetani, akamnyang'anya mamlaka, akamnyang'anya funguo za mamlaka, funguo za mauti, funguo za mamlaka, akanikabidhi mimi na wewe. Yesu alishuka chini mpaka pande za dunia, kuzimu, kamkuta shetani akamwambia, kabidhi hapa baba, kabidhi hapa hizo funguo, halafu tukapewa mimi na wewe. Haleluya. Kwa Yesu kuna raha jamani. Kwa Yesu tunaringa, kwa Yesu tunajivunia. Hata mchawi hawezi akakutisha, kwa sababu wewe unatambua uliye naye ni nani, unatambua aliye ndani yako ni mkuu. Malaika, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, malaika wa shetani wanainama na kusujudu, wachawi wote wanainama na kusujudu, waganga wote wanainama na kusujudu, kwa sababu yeye ni mkubwa, kwa sababu yeye ni mkuu. Hapana Mungu mwingine zaidi yako. Kwa hiyo na sisi tulio ndani ya Yesu tunatembea kifua mbele, tunatembea kwa kujiamini, tunatembea kwa kuringa, tunatembea kwa kuringa, kwa sababu yuko mwanaume Yesu aliyeshuka mpaka kuzimu akamnyang'anya shetani mamlaka, halafu akatukabidhi sisi. Haleluya. Mwanaume Yesu alishuka mpaka kuzimu, alinyoka pale pale. Haleluya. Ni shida gani inayokusumbua? Ni shida gani inayokusumbua wewe? Ikiwa yule mwanamke aliteseka miaka 18, lakini wewe umepata jaribu la mwezi mmoja tu, umeanza kusema Mungu ameniacha. Sikiliza mpendwa, njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu hazichunguziki. Na yeye anasema hachelewi wala hawahi, bali anatenda kwa wakati wake. Na wakati wa yule mwanamke kufunguliwa ulikuwa umefika. Wakati wa yule mwanamke kuponywa ulikuwa umefika. Na ndio maana siku ya yule mwanamke Yesu alipoweka mikono juu ya yule mwanamke, yule mwanamke akajinyosha pale pale, akaanza kumtukuza Mungu, akaanza kumshangilia Mungu, kwa sababu alitenda muujiza, kwa sababu alikuwa ameteseka miaka 18, lakini siku hii Bwana, haleluya. Makusudi ya Yesu. Haya yote ni makusudi ya Yesu kuja duniani. Alikuja kufungua waliosatwa na kugandamizwa. Mwanaume Yesu alikuja kuwafungua watu waliosatwa na kugandamizwa na shetani. Kwa yule mwanamke aliyekuwa amesetwa na kugandamizwa na nguvu za shetani, lakini siku hiyo yule mwanamke alipona. Haleluya, haleluya. Wasomaji wa Biblia, kuna mtu alikuwa kiwete. Yeye alizaliwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Lakini siku hiyo Petro na Yohana walipokuwa hekaluni saa 9, yule kiwete walikuwa wanamchukua ndugu zake wanampeleka katika hekalu liitwalo Mlango Mzuri. Wakawa wanampeleka pale ili kila anayepita mahali pale aweke chochote. Basi siku moja Petro na Yohana walipokuwa hekaluni muda wa saa 9, yule kiwete Alipoangalia Petro na Yohana, kwa akili zake yeye alitazamia kupata chochote. Alitazamia kupata fedha, alitazamia kupata chochote kutoka kwa Petro na Yohana. Lakini Petro na Yohana wakimkazia macho, halafu Petro akamwambia kwamba hatuna fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, simama uende. Yule kiwete ambaye alikuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake, yule kiwete akatembea pale pale, akapona pale pale, akaanza kumtukuza Mungu, akamtukuza Mungu, akaanza kumshangilia Mungu, kwa sababu Yesu alimfungua, kwa sababu alikuwa amekandamizwa na shetani, na Mungu akamfungua, na Mungu akamweka huru.
Haleluya. Mungu alimweka huru yule kiwete na yule mama mwenye udhaifu alimweka huru. Ndio maana ndiyo makusudi ambayo alimfanya Yesu aje duniani, ndiyo makusudi
ambayo Yesu yalimrudisha hapa duniani.
Hana alipewa mtoto na Sara alipewa mtoto. Wewe ni nani Mungu asikupe mtoto? Wewe ni nani Mungu asifungue kizazi chako? Wewe ni nani Mungu asifungue uzao wako? Yuko Yesu mahali hapa. Yuko Yesu anayeokoa. Yuko Yesu mtenda ishara miujiza.
Yuko mponyaji mahali hapa.
Haijalishi ni mtoto wako amefungwa, mtoto wako amefungwa, kila siku anamaliza maji,
kila siku anamaliza damu, kila siku wewe ni kupeleka hospitalini, kila siku wewe ni kumpeleka mtoto kuchanja sindano. Sikiliza mpendwa, kataa hiyo hali.
Haijalishi ni mume wako hajaokoka, yuko mwanaume Yesu, yuko Bwana mabwana. Jioni ya leo, jioni ya leo,
nani kama wewe
anaenda kutenda jambo, anaenda kutenda jambo.
Bwana,
Ni nani aliye kama Yesu? Ni nani aliye kama huyu Bwana? Hayupo mwingine, hayupo mwingine. Kama Mungu aliamua kumteketeza Farao na jeshi lake na magari yake ya vita, je, huyo adui yako anayekufuatilia? Yeye ni tabibu wa kweli, yeye ni mponyaji, yeye anafungua, yeye anauisha, yeye anaponya, yeye anaokoa. Yuko mwanaume Yesu mahali hapa. Tusogee mbele tuliokuja kuokoka. Kama wewe umekuja kumkabidhi Yesu maisha yako, pita mahali hapa mbele.
Yesu hakuja kwa watu wenye haki, bali alikuja kwa watu waliopotea. Ni pamoja na wewe na mimi. Ndio maana tunakuhubiria habari njema za Yesu.
Basi muda huu inamisha kichwa chako.
Yesu Kristo, pita ndani yangu, pita kama umeme, pita kama radi, pita kama upanga, ukasambaratishe, ukasambaratishe kila udhaifu wa kila namna, kila ugonjwa wa kila namna. Yesu, ukasambaratishe. Yesu, achilia nguvu yako Bwana, achilia mahali hapa, shuka mwenyewe Bwana, shuka mwenyewe Bwana, kwa kila moja moja, kwa kila moja moja, pita mwenyewe, pita mwenyewe, pita mwenyewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakamata hiyo nguvu, nakamata hiyo nguvu iliyo kinyume, shetani, shetani na mizizi yako, mwaka lako, mwaka lako, wewe kisukari, pepo wa kisukari, pepo wa kisukari, mwaka lako, mwaka na mizizi yako, mwaka jina lako, mwaka jina lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Pepo wa kansa, pepo wa kansa, nakuapisha, nakuapisha kwa jina la Yesu. Ng'oka na mizizi yako, ng'oka na mizizi yako, haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka. Hivyo vifungo, hivyo vifungo, uliyekamata tumbo, uliyekamata tumbo, ng'oka haraka, ng'oka na mizizi yako, uliyekamata uzazi, uliyekamata uzazi, ng'oka na mizizi yako, ng'oka achia haraka, ng'oka na majeshi yako yote, ng'oka achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uliyekamata tumbo, uliyekamata tumbo, ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, ng'oka na mizizi yako, ng'oka haraka, ng'oka achia, ng'oka achia na hiyo mizizi yako, uliyekamata kifua, uliyekamata kifua, uliyekamata kifua, naachilia moto, naachilia moto, ni moto leo, ni moto leo, ni moto leo. Bwana anapita mwenyewe, Bwana anapita mwenyewe, Bwana anapita mwenyewe. Ng'oka achia, ng'oka achia haraka.
Shetani na mizizi yako. Naomba tumsaidie huyo mtu. Tumsaidie mtu huyo mtu hapo. Tumsaidieni. Wenyeji wa mahali hapa. Tumsaidie huyo mtu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila nguvu iliyo kinyume, kila nguvu iliyo kinyume, anza kung'oka haraka, anza kung'oka haraka, anza kuachia haraka, anza kuachia haraka, ng'oka na mizizi yako yote. Wewe ugonjwa, wewe ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa kisukari, ng'oka na mizizi yako, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ninakuamuru, ng'oka achia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uliyekamata ya binti, uliyemkamata ya binti, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Udhaifu wa kila namna, wewe pepo chafu, wewe pepo chafu, uliyemkamata binti, uliyekamata binti, mwaka achia haraka, mwaka na mizizi yako, mwaka na jeshi lako, mwaka na ya mizizi yako, pepo wa kansa, pepo wa kansa, mwaka haraka, mwaka achia, mwaka achia, mwaka achia, mwaka achia. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo chafu, pepo chafu, pepo chafu, kutoka kuzimu, kutoka makaburini, kutoka makaburini, pepo chafu, pepo chafu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwaka achia, mwaka achia, mwaka na mizizi yako, mwaka na mizizi yako, achia watu wao, achia watu wao, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo ndoa ya kuzimu, hiyo agano ya kuzimu, hiyo ndoa ya kuzimu, hiyo ndoa ya kuzimu, naivunja vunja, naivunja ndoa ya kuzimu, naivunja ndoa ya kuzimu, inavunjika, inavunjika, hiyo ndoa ya mapepo, ndoa ya majini, ndoa ya mizimu, inavunjika, inavunjika, inavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizimu yote ya kiganga, mizimu yote ya kichawi, mizimu yote ya kishirikina, achia haraka, achia haraka, Pita mwenyewe, ng'oka achia, ng'oka achia. Wewe pepo uliyemfunga huyo mwanamke, ng'oka, ng'oka achia, ng'oka achia, ng'oka na mizizi yako yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pepo, kila ugonjwa wa kila aina. Haleluya. Nitakualika wenye shida ili tuweze kuomba pamoja. Mungu atakuinua mahali hapa. Sogea mahali hapa. Kama unahitaji maombi, sogea mahali hapa. Sogea mahali hapa. Wewe unahitaji maombi, unahitaji maombi, sogea mahali hapa. Sogea mahali hapa. Tutaomba pamoja. Tutaomba pamoja. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.